Kenya itawakilishwa na kikosi cha wanariadha 10, wote wanaoshiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza, wakiongozwa na mwanariadha mwenye kasi zaidi barani Afrika katika mita 100, Ferdinand Omurwa Omanyala. Omanyala anatarajiwa kufanya vyema kutokana na kushiriki mashindano kadhaa ya kimataifa mwaka huu katika mita 60, ambapo aliweka rekodi ya kimataifa majuzi nchini Ufaransa. Washiriki wengine wa Kenya mjini Belgrade ni mshindi wa nishani ya shaba dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, Noah Kibet, atakayetimuka mita 800, na bingwa wa dunia katika mbio za nyika chipukizi Beatrice Chebet, mshindi wa nishani ya fedha dunia katika mbio za kupokezana vijiti Naomi Korir, na wakiwa wanariadha wanaoshiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Wengine kikosini ni Aglina Lianya, Jacob Kiprop na Abel Kipsang. Michuano ya raga kuwania Enterprise Cup itaandaliwa kesho jijini Nairobi katika nyuga tofauti. Baadhi ya timu ambazo zitamenyana ni Kenya Harlequins watavaana na Homeboyz, Resolution Impala wavaane na Menengai Oilers, Nondescript wachuane na Western Bulls, Mwamba RFC wazipige dhidi ya Kisumu RFC, kisha Top Fry nao wavaane na Chuo Kikuu cha Masinde Muliro. Na viongozi wa KPL, Kakamega Homeboyz wamefungua mwanya wa alama 8 mbele ya mabingwa watetezi Tusker FC baada ya kunyakua ushindi hapo jana. Na ifikapo kesho KPL itakuwa inaendelea, ambapo mabingwa mara 19 Gor Mahia FC watavaana na Wazito FC, kisha Jumapili mabingwa mara 13 FC Leopards wavaane na Police FC. Hadi sasa kwenye KPL hivi ndivyo mambo yalivyo. Kakamega Homeboyz wanashikilia usukani wakiwa na alama 49, Tusker FC ni wa pili kwa alama 41, City Stars ni watatu kwa alama 38, Gor Mahia ni wanne kwa alama 38 licha ya uhaba mbao, kisha KCB, Bandari, Posta, Kariobangi Sharks, Talanta, Bidco wanafunga 10 bora. Na tukipaa hadi majuni kuwa kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza kitakachoshiriki mechi za kirafiki wikendi ijayo kimetajwa na mkufunzi mkuu Gareth Southgate. Wachezaji tajika wa Manchester United Jadon Sancho na Marcus Rashford wametemwa nje ya kikosi hicho. Baadhi ya wachezaji ambao wamejumuisha kwenye kikosi hicho ni mlinda lango wa Arsenal Aaron Ramsdale, Alexander Arnold, Luke Shaw, John Stones, Ben White, Raheem Sterling na nahodha Harry Kane.
Well, we're preparing for a World Cup, so we're always supportive of what the under 21s are doing, but the priority has to be the first team, always. With Mark, he's had a really consistent season. Been very impressed with on and off the ball. In the biggest games, he's been very calm. We know a lot about him through our development teams as well. He's Junior World Cup winner. So there are some centre halves that are pushing, and we're very close. But we've added Mark and Ben White this time, and we think it's a good opportunity to see two slightly younger players and see how they cope with being.
Kwenye EPL, Arsenali wako chini ya shinikizo baada ya kulabuliwa mabao 2-0 katikati ya wiki na Liverpool wake Jurgen Klopp, na sasa wanahitaji ushindi wowote hapo kesho ambapo watakuwa wanavaana na Aston Villa yake Steven Gerrard. FA pia itarejelea hapo kesho ambapo vijana Thomas Tuchel katikati ya wiki wakivuna ushindi finyu wa 2-1 dhidi ya Lille watakuwa na kibarua dhidi ya Middlesbrough. Na ifikapo Jumapili Man City watavaana na Southampton, kisha Liverpool wafunge udhia na Nottingham Forest. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.